Huku nafanya shughuli za kilimo cha umwagiliaji, namwagilia parachichi, namwagilia viazi na maharage. Kwa ujumla wa mashamba nilionayo namiliki eka 41, lakini yote ndio nalima parachichi na maharage na viazi. Kwa kweli sina wataalamu wa kilimo, natumia mwenyewe nguvu yangu na akili yangu ya kuzaliwa. Teknolojia ninayotumia, natumia nguvu kazi ya watu pamoja na mara moja moja sana nikipata mavuno huwa naweza nikakodi trekta kwa ajili ya na kunisombea samadi kuleta shambani. Mifumo hii ya maji nimetengeneza sehemu, nimeyapata maji, basi nimeyasafirisha kwa njia ya mabomba mpaka kuyafikisha kwenye eneo kama hili ambayo nafanya umwagiliaji. Mianzi ikawa inavujisha maji, yanapotea. Baadaye nikajitahidi kununua mipira kwa sehemu kubwa, nikatumia mipira na mianzi kuyafikisha maji shambani kwangu. Lakini baadaye nilipozidi kupata mapato kutoka kwenye mavuno, nikanunua mipira kutoka Intake na ndio maji yamefika hapa shambani. Hapana, ni mimi kama mimi niliona kwamba nikijiunga na vikundi, kwa sehemu kubwa vikundi sio wote tunakuwa tuna mawazo ya pamoja ya kwenda mbele. Watu wengine wao wanakuwa wana mawazo ya kuungana ili wapate chochote kitu, labda tupate mikopo, wakishakopa mikopo hapo wanakimbia, wanamwachia mtu madeni. Hivyo mimi nikaamua nifanye kazi mimi kama mimi, ili nitakachokipata kiwe halali yangu na siwe nasumbuka na mtu mwingine yoyote yule, kwa sababu watu wengi wanakuwa sio waaminifu. Mahitaji yangu ya msingi kwa kweli, mimi ningepata soko la uhakika la mazao yangu nayolima. Kama parachichi ningepata soko la uhakika, ningepata soko la uhakika mifugo yangu nayofuga, niwe na soko la kuwauzia mifugo yangu, najua ningetimiza malengo yangu. Soko langu la mazao yangu nayolima huwa nasikiliza tu kwamba watu wanataka mazao ya parachichi, basi nawauzia. Mtu yote aliyekuja anataka parachichi namuuzia, au mtu anataka nguruwe namuuzia, au mtu anataka maharage namuuzia, mtu yote aliyekuja. Kwa hiyo nashindwa kuwa na kipato kilicho kamili kwa mapamoja, kwa sababu unauza holela holela bila utaratibu.